Kuelekea pambano kubwa la kihistoria linalofanyika katika nchi ya Ujerumani. Ni kati ya bondia Mtanzania ambaye anashikilia renki nambari 1 kwa ubora wa viwango nchini Tanzania kilo 69, na vile vile ni bondia ambaye kwa sasa hivi anashikilia renki nambari 1 kwa Afrika, na vile vile bondia huyu anashikilia renki nambari 19 ya viwango bora katika mabondia wa kilogramu 69. Si mwingine ni Hassan Mwakinyo. Watanzania, wadau wapenda michezo, napenda kuwazungumzia kuwapa taarifa kwamba tarehe 21 mwezi wa 3 Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni akikutana dhidi ya bondia Jack Culcay kutoka nchini Ujerumani, ambapo pambano hili litakuwa raundi 12 na ni la ubingwa wa WBO International. Hii ni fursa kubwa kwa mabondia wa Tanzania, hasa kwa Hassan Mwakinyo kufungua milango kama hii, kwa sababu ndio bondia wa kwanza kwa Tanzania kuweza kuchezea ubingwa huu mkubwa nchini Ujerumani. Jack Culcay ni bondia mzuri sana, naweza kusema ni bondia mzaliwa Mjerumani, lakini vile vile ni bondia ambaye aliwakilisha Ujerumani mwaka 2008 katika Olimpiki na aliweza kushinda medali ya dhahabu ya shaba. Lakini vile vile Jack katika mashindano ya World Series aliweza kushinda medali ya dhahabu, na sasa hivi ndiyo bondia huyo anayeshikilia ubingwa wa WBO wa kimataifa wa kilogramu 69. Jackie kwa Ujerumani ndiye bondia nambari 1 kwa uzito wa kilogramu 69, lakini kwa bara lote la Ulaya ndiye bondia nambari 4, lakini vile vile kwa dunia nzima Jackie Culcay anashika ranki ya nambari 15. Kwa hiyo ukitambua kwamba ni bondia mzuri, lakini kwamba sisi tunasema tunataka bondia mzuri kwa sababu na sisi wenyewe ni wazuri. Tukirudi kwa Hassan Mwakinyo, ni bondia nambari 1 kwa ubora kilogramu 69 nchini Tanzania, lakini vile vile ni bondia nambari 1 kwa bara la Afrika kwa kilogramu 69, na anashikilia renki ya nambari 20 kwa ubora duniani kilogramu 69. Kwa hiyo hapa tunakwenda kukutanisha bondia bora wa Afrika na bondia bora wa bara la Ulaya, ana bondia bora kutoka Ujerumani. Ni pambano la raundi 12 ambalo bondia Jackie Culcay anakwenda kutetea ubingwa wake na Hassan Mwakinyo kutoka nchini Tanzania. Kauli mbiu ya fight hii ni kijana wetu, hashtag wetu wa kwetu. Kwa hiyo unaposema kwamba wadau wote mtapokuwa mitandaoni mkiona hashtag hiyo, tunaomba support. Umeona, kwa kusupport hivyo tunaamini kabisa utakuwa umemsupport Mwakinyo, utakuwa umesupport Tanzania, na mnafahamu kwamba Hassan akishinda Tanzania imeshinda, na Tanzania ikishinda Afrika nzima imeshinda. Asante.